Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana kumjibu Diamond bana. Hii ni baada ya Diamond kuonekana kwamba amemsifia mzee mzima Harmonize kinafiki. Hii ni baada ya Harmonize kutangaza kufungua kampuni ya betting, lakini pia kutangaza ujio wa media yake na kusema kwamba ataitambulisha soon as possible. Sasa baada ya mzee mzima Harmonize bana siku ya jana kuzungumza hayo, ilionekana kwamba mzee mzima Diamond kama vile akimpongeza hivi bwana mkubwa Harmonize kwa kile ambacho kinaonekana kwamba amepiga hatua, kwa sababu ni miongoni mwa maendeleo ambayo wasanii wengi wamekuwa wakiyafanya hapa nchini Tanzania, kwa sababu kipindi fulani hivi tulimuona hata mzee mzima Alikiba CEO wa Kings Music naye pia alitangaza media yake ijulikana kwa jina la Crown Media, na hivi sasa bana imekuwa ikifanya poa sana, kwa maana kwamba imekuja kufanya mapinduzi, na Diamond pia alimpongeza mzee mzima Alikiba kuonekana kwamba kile ambacho amekifanya ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo Diamond imeonekana kwamba kama vile ni zaidi ya upendo ambao amekuwa akiuonesha kwa wasanii wenzie kila ambapo anafanya jambo la maendeleo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akiwasifia kweli na kuwapongeza kile ambacho amekuwa akifanya, lakini mbaya zaidi ni kwamba Diamond anakuwa akiwapongeza kinafiki, kwa sababu kila anapowapongeza lazima atie neno kuonekana kwamba haya yote ambayo ameyafanya hawa wasanii yametoka mikononi mwake, kwa maana kwamba bila yeye kufanya hawa wengine wasingefuata, kwa sababu alisikika Diamond akizungumza kumpongeza Alikiba kusema kwamba Alikiba amefanya yale, lakini imekuwa kama vile role model wake, kwa maana kwamba aliyaona Diamond ameyafanya, ndio maana naye pia alifanya hivyo. Lakini Alikiba alimjibu Diamond kusema kwamba yeye ameyafanya hayo sio kwa kumwangalia mtu, ila ameyafanya hayo kwa ajili ya maendeleo yake binafsi na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake, na lengo na nia kufanya media ili kuleta ukombozi, kwa sababu media zingine ikiwa media Diamond imekuwa ni media familia, kwa maana kwamba imekuwa ikifanya kazi kifamilia, lakini yeye Alikiba alikuja na hiyo media yake, lengo na nia kutengeneza mazingira ya kufanya ni worldwide media, kwa maana kwamba kila mtu ambaye anaweza kwenda kupeleka kile ambacho anakifanya, kwa maana kwamba iwe mziki iwe interview anaweza kwenda kufanya kwa mzee mzima Alikiba bila kikwazo chochote. Lakini Diamond imeonekana kwamba kama vile media yake ni ya kifamilia, kwa maana kwamba ili uweze kufanya interview, ili uweze kupeleka kazi lazima utambulike, na ndio maana hata kwenye masuala ya kupokea kazi zote ambazo zinaenda pale Wasafi, Diamond ameziweka mikononi kwa kaka yake, hapa namzungumzia mzee mzima Romy Jons, kwa maana kwamba ni media ya kifamilia. Kwa hiyo Alikiba alimkataa Diamond kusema kwamba hajafanya yale kwa ajili ya mgongo wake, ila amefanya yale kwa ajili ya maendeleo ya watu wake, lakini pia kwa maendeleo ya kwake yeye binafsi. Na hata mzee mzima Harmonize baada ya siku ya jana bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba amempongeza kinafiki kusema kwamba haya yote ambayo ameyafanya, amempongeza Harmonize na kusema kwamba haya yote ameyafanya Harmonize kutoka mikononi kwa Diamond, kwa kwamba bila huyu Diamond bana ambaye tunamuona hapa asingekuwa huyu Harmonize ambaye tunamuona hivi sasa. Lakini Harmonize imeonekana kwamba kama vile amemkataa hivi Diamond kusema kwamba yale pia ameyafanya kwa ajili ya maslahi yake yeye binafsi, lakini pia ameyafanya hayo kwa ajili ya maslahi ya mashabiki zake. Kwa hiyo imeonekana kwamba amepita mle mle kwa mzee mzima Alikiba venye ambavyo amezungumza baada ya Diamond kumpongeza Alikiba kipindi fulani hivi alipofungua Crown Media. Kwa hiyo na Harmonize naye pia amemjibu mzee mzima Diamond kuonekana kwamba kama vile hakupendezwa na ule unafiki ambao alionyesha Diamond wa kumsifia baada ya mzee mzima Harmonize kufungua kampuni yake ya betting, lakini pia kutangaza ujio wa media yake soon as possible. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kuzungumza kwa namna ambavyo wao wameelewa juu kile ambacho Diamond amekizungumza, lakini pia juu ya kile ambacho amekizungumza mzee mzima Harmonize. Tukianza na mashabiki wa Harmonize bana, wamemrushia maneno mzee mzima Diamond kusema kwamba kile ambacho anakifanya Diamond sio kitu kizuri bana. Kama angekuwa anawapongeza wenzie, angekuwa tu anawapongeza bila kuweka neno kuonekana kwamba yale yote ameyafanya kupitia yeye. Angekuwa tu anawapongeza basi ingekuwa imetosha kwa namna hiyo, lakini kutengeneza mazingira ya kumpongeza mtu alafu kama vile kumkejeli, inaonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri. Diamond hivi sasa amejawa na sifa, Diamond hivi sasa amejawa na umaarufu ambao kama vile ulimbukeni kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kile anachokifanya lazima ajitangaze kwa mitandao ya kijamii, na imekuwa kama vile ushamba kwa upande wake, kwa sababu wasanii wakubwa wanapofanya matukio bana, sio watu wa kwanza kutangaza kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu ni kawaida yale ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo kwa Diamond hiki ambacho amekifanya imeonekana kwamba kama vile ulimbukeni, kwa sababu tumeona kipindi fulani hivi alivujisha video clip ambayo alicheza mzee mzima Chris Brown, kuonekana kwamba ni jambo kubwa sana, lakini pia kile anachokifanya na mzee mzima Paul Pogba, ni mchezaji wa zamani wa Juve, amekuwa akipost kwa mitandao ya kijamii watu wamuone Kwamba ni msanii mkubwa. Kwa hiyo mambo ambayo amekuwa akiyafanya Diamond kama vile ni kaushamba fulani hivi ambako anakaonesha, na ndio maana Harmonize imeamua kutengeneza mazingira kumkataa, na hao mashabiki wamemuunga mkono Harmonize kusema kwamba ni vizuri kile ambacho amekifanya, kwa sababu huwezi kuona mtu anakudharau alafu wewe pia ukafurahia ile dharau ambayo amekuonesha kwa kigezo ya kwamba sijui alishakuwa bosi wako. Ni kitu ambacho kilishapitwa na wakati, na Diamond aliwekwa ili iwe kama daraja la Harmonize kupita, lakini Diamond asiwe mtu wa majivuno bwana, kwa sababu haya yote Mungu ameyafanya ili aweze kufika hapo Harmonize alipofika hivi sasa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wakimzungumzia Diamond kwa kile ambacho kimeonekana kwamba wanamsupport Harmonize kwa kumkataa Diamond, kumsifia kinafiki, naamini kinafiki, na kutengeneza mazingira ya kumzungumzia Diamond kwa kile ambacho amekuwa akikifanya sio kitu kizuri bana. Kama anaamua kumzungumzia mtu awe anamzungumzia tu kwa maana ambavyo kama vile kumsifia, lakini asitengeneze mazingira ya kejeli kwa maana kwamba yule mtu bila yeye asingeweza kufika hapo. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kwa haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Na kwa upande wa mashabiki wa mzee mzima Diamond, nao pia wametia neno kusema kwamba Diamond kile ambacho amezungumza hakina ubaya wowote. Nani asifahamu ya kwamba Harmonize ametoka mikono ya Diamond? Ila tu Tanzania bana kumejawa na roho mbaya, kwa maana kwamba watu wanapofanikiwa hawataki kuona wametokea wapi. Kwa kile ambacho anakionyesha Harmonize hivi sasa sio kitu kizuri kuanza kushindana na mtu ambaye amekutoa, kwa sababu Tanzania nzima, Afrika na dunia kwa ujumla inafahamu ya kwamba Harmonize maisha ambayo alikuwa akipitia kabla ya kukutana na Diamond, lakini tokea Harmonize akutana na Diamond bwana, maisha yake yalibadilika pakubwa sana mpaka huyu ambaye tunamuona hivi sasa. Kwa hiyo Harmonize ilibidi akubali tu kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yake, na kile ambacho amekuwa akizungumza Diamond inambidi tu ya Harmonize akiunge mkono, wala sio kuzungumza haya ambayo amekuwa akiyazungumza kila siku kwenye mitandao ya kijamii, kila ambapo anazungumza mzee Diamond kuonekana kwamba kama vile akimkataa hivi. Lakini bado baadhi ya mashabiki wanasema kwamba hawaamini kinachoendelea. Wale ni mashabiki wa mzee mzima Alikiba anasema kwamba mzee mzima Diamond na Harmonize wameamua kuyafanya haya ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii, lengo na nia kumdrop mzee mzima Alikiba. Lakini kweli ni kwamba Diamond na Harmonize hawana beef lolote, na hata haya ambayo amekuwa akiyafanya mzee mzima Harmonize, Diamond ana mchango wake hapo. Kwa hiyo imeonekana tu kwamba kutaka kutengeneza mazingira ya kumpoteza mzee mzima Alikiba ili Diamond aendelee kuwa na ukubwa huu ambao anaendelea kuwa nao. Na alisha kuzungumza Diamond kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wabunifu sana, kwa hiyo kila ambacho amekifanya watu wasiwe wanakipokea kwa mikono miwili, kwa sababu kinaonekana tu ya kwamba ni kama trending tu amekuwa akitengeneza ili aweze kuendelea kusimama, na ameamua kutengeneza mazingira ya kutaka kumpoteza Alikiba mazima. Ndio maana kila anachokifanya Alikiba yeye huwa anatumia nguvu kubwa sana kumshusha mzee mzima Alikiba, na tokea Alikiba afungue media yake ijulikana kwa jina la Crown Media, mzee mzima Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutengeneza mazingira ya kumdrop bwana mkubwa Alikiba ili asitengeneze mazingira ya competition na media yake ijulikana kwa jina la Wasafi Media. Mambo ni mengi kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea? Unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Diamond na mzee mzima Harmonize hawana beef lolote, ila amekuwa akitengeneza haya ili waweze kumdrop bwana mkubwa Alikiba, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba ili ni beef ambalo Harmonize amekuwa akilitengeneza na mzee mzima Diamond ili aweze kujipatia umaarufu? Drop your comment hapo chini, kuna lipi ambao naamini kati ya haya ambayo nimekusogezea hapo. Baada ya kudrop your comment, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambayo tuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwanzo mtufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.